Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, wenzetu wazungu wanakwambia stay humble because you won't stay fresh forever, wakiwa na maana ya kwamba jitahidi sana kuwa mtulivu, kwani hautobaki jinsi ulivyo katika maisha yako yote, na hilo ndilo ambalo linatokea kwa Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai huko mkoani Kilimanjaro. Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu, hatimaye serikali imeamua kuchukua jukumu lake, ambako siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwa mara nyingine tena amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambako anakabiliwa na mashtaka manne. Shtaka la kwanza likiwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha, shtaka la pili likiwa ni kupokea rushwa, na shtaka la tatu kuhujumu uchumi. Lakini achilia mbali na hilo, pia amepewa shtaka la nne la utakatishaji wa fedha. Lengai Ole Sabaya katika mashtaka yake yote hayo ambayo anamkabili, asilimia kubwa hayana dhamana, ndiyo maana yako pamoja na walinzi wake wameendelea kubaki ndani. Na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kukujuza juu ya kile ambacho kimeendelea mahakamani. Kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama kengele hakikisha unabonyeza ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari. Sisi kazi yetu ni kukufikishia, lakini vile vile kama ni mtu ambaye unahitaji website kwa ajili ya matumizi yako binafsi, kama unahitaji blogi ama kama unahitaji YouTube channel kama hii ambayo tunatumia, hakikisha kwamba unatupigia simu kwa nambari 06 55 340 840 ama 07 43 36 32 24. Na kama namba hizo hujazikariri, hakikisha kwamba unafuata maandishi kama ambavyo yanatembea hapo chini, na kisha tupigie simu tuweze kukuhudumia, kwani ni biashara ambayo kwa sasa imekuwa ni kubwa sana na watu wengi huwa wanajiajiri katika sekta hiyo kama ambavyo tunafanya sisi, na tutakupa namna ya kuweza kufanya kazi na kujipatia kipato kupitia kazi hii. Bana, turudi kwenye mada kuu ambayo ndiyo iliyonileta hapa kuzungumza nawe siku ya leo. Kikubwa kama ambavyo nimekuambia ni kuhusiana na Bwana Lengai Ole Sabaya, na kwa mujibu wa taarifa kutoka mahakamani siku ya leo ni kwamba katika mashtaka yote ambayo anamkabili Lengai Ole Sabaya, shtaka pia ambalo lilikuwa linamhusisha katika utekelezaji wa uporaji kwa kutumia silaha ndilo ambalo upelelezi wake umekamilika, na next time akirudi mahakamani ni kwa ajili ya kusomewa maelekezo yake ya awali katika shtaka linalomkabili, bali katika mashtaka mengine yote ambayo yanamkabili upande wa jamhuri wametoa taarifa kwamba bado upelelezi wake haujakamilika. Katika shtaka hilo, Lengai Ole Sabaya anatuhumiwa kwamba walimpora mtu mmoja simu yenye thamani ya shilingi 35,000, lakini achilia mbali na hilo, walimpora diwani ambaye yuko kule Arusha kiasi cha shilingi 300,000 kama na 90 hivi. Na of course kwa Lengai Ole Sabaya watu wengi wameshangazwa na swala hilo, kwani wanaona kama ni pesa ndogo, lakini ni kiasi ambacho anatuhumiwa kukipora na limekuwa ni swala kubwa sana. Lakini achilia mbali na hilo, watu wengi pia wamekuwa wanakuja na kuniuliza hivi makosa ya jinai ni nini? Siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kufafanulia hapa kwamba makosa ya jinai ni yapi, na mojawapo ya makosa hayo ni kama hili ambalo amelitekeleza Lengai Ole Sabaya kwa kuhakikisha kwamba wanapora kwa kutumia silaha, na hilo ni swala baya sana. Na hapa nimekuorodheshea maelezo ya jumla katika makosa ambayo hayana dhamana. Nimekuwa nikipata maswali mengi kama nilivyokuambia zaidi juu ya makosa yanayostahili adhabu kali zaidi kuliko mengine katika kichwa cha mamlaka hiyo inavyosomeka hapo juu. Nami bila kupoteza muda nitakujibu maswali hayo kwa kukutajia kanuni na adhabu namba 16 iliyoboreshwa mwaka 2002 inayosimamia makosa mbalimbali ya jinai nchini Tanzania kama ifuatavyo. Makosa ya jinai ni aina ya makosa ambayo hufanywa dhidi ya jamhuri, na maanisha ni makosa ambayo yanafanywa dhidi Ya serikali. Na kwa nini tunasema ni serikali? Ni tunasema dhidi ya jamhuri kwa sababu jamhuri ndio yenye jukumu la kushtaki kwa mujibu wa sheria zetu kupitia kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye anafahamika kama DPP. Makosa hayo hufanywa dhidi ya mtu binafsi ama serikali kwa ujumla. Kuna aina mbalimbali za makosa ya jinai ulimwenguni. Mgawanyo huo wa aina ya makosa haya unatofautiana na kutegemeana zaidi na sera na itikadi za nchi husika, lakini makosa ya jinai ambayo nchi nyingi huyatambua ni kama vile mauaji ama jaribio la mauaji, ubakaji ama jaribio la ubakaji, kujeruhi mwili ama jaribio la kujeruhi, unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi na kadhalika. Haya ndiyo makosa ya jinai. Sasa tayari umeshasikia juu ya kile ambacho kinamkabili Sabaya hapa kwamba unyang'anyi wa kutumia silaha ama kujaribu kunyang'anya kwa kutumia silaha, pia hilo ni kosa la jinai, ambako tunaona makosa hayo yote kama alivyoorodheshwa hapo juu kwa uchache hutofautiana adhabu kutokana na uzito wa kosa na nia ya mtuhumiwa. Nchini Tanzania, sheria zinazosimamia makosa ya jinai na uendeshaji wake ni kanuni ya adhabu nambari 16 na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 20 zilizorekebishwa mwaka 2002. Makosa yenye adhabu kali zaidi kuliko mengine ni makosa mawili ambayo ni uhaini na mauaji. Ni makosa yenye adhabu zaidi kwa sababu adhabu zake ni kunyongwa, na kwa mujibu wa kifungu cha 39 ibara ya kwanza A na B, ama kifungo cha maisha chini ya kifungu namba 196 cha kanuni ya adhabu nambari 16 iwapo mtuhumiwa atatiwa hatiani. Na huyo ni kwa mujibu tu wa taarifa ambavyo kama imetolewa, na taarifa hiyo tumesaidiana katika uchambuzi na mwanafunzi wa sheria wa UDSM ambaye anafahamika kama Victor Ndumbaro, ndiye ambaye ametufafanulia kwa undani swala hilo, na mimi nikaona nikuletee kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikamkabili Lengai Ole Sabaya katika shtaka hili ambalo tunaona upelelezi wake umekamilika. Bana, mimi nitazidi kukufahamisha, nitazidi kukusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na kesi hii ambayo inaendelea, ila kikubwa kama ambavyo nimekwambia ni kuhakikisha kwamba una stay fresh forever, kwani you won't last, hautoishi katika maisha yako. Hivyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza katika haya ambayo yametokea, pamoja na kuendelea na kuwakabili baadhi ya watu mbalimbali kama Lengai Ole Sabaya aliyekuwa akiongoza wilaya Hai, aliyekuwa kiongozi kwa muda na hatimaye ameweza kushtakiwa, na kwa sasa tunavyozungumza yuko chini ya mamlaka, yuko chini ya serikali. Na kama ambavyo unaona video hiyo, ni baadhi ya wananchi ambao hata wamejitokeza kwa ajili ya kumzomea katika kile ambacho kilikuwa kikiendelea siku ya leo. Baada ya kuburuzwa mahakamani, wananchi waliamua wasikae kimya, na wengi wao walijitoa wakiwa wanamzomea Lengai Ole Sabaya na kumwambia kwamba unapaswa kuchukuliwa hatua kali kutokana na yale ambayo umeyafanya kama kiongozi, kama mwananchi. Hakikisha kwamba una stay fresh forever kama ambavyo nimekwambia, kuhakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi yanapotusogelea, pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tulikuwa na hilo kuhusiana na Lengai Ole Sabaya, GM behind the MSC. Nimechukua time kwa ajili ya kukusogezea hili. Till next time, I'm out.